Alright. Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo tupate kuendeleza pale tuliachia hapo jana, na nashukuru Mungu kwamba amekuwa Mungu mwaminifu, muweza wa yote. Kwa hivyo ndiye kimbilio letu, na hivyo basi katika kila jambo tuzidi kumpa sifa zote na utukufu. Kwa hivyo basi karibu tena zaidi mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ili tupate kuenenda kwa pamoja. Na nikawa na tafakari, of course tumekuwa katika andiko hili na nikakujuza kwamba ni msururu na ni vizuri wakati mambo yanapokutendekea. Jana tukawa natambua kuhusiana na yule mmoja ambaye alirudi kumwambia Yesu asante, na tukatambua kwamba alienda kwa sababu alienda pale, si ati alimwambia nashukuru, natoa ushuhuda, nilikuwa basi hivi nimepona. Alienda akimsifu kwa sababu Yesu already anajua nini imefanyika. Na hivyo basi akaona there's no need, na akaenda kule kwa sababu ya kile ambacho alikuwa amemtendea na kwa sababu ya kule ambako ametoa. You know, I'm just thinking, nafikiria tu, maybe this person was the sole breadwinner of his family. Yeye ndiye alikuwa breadwinner wa familia, alafu akawa mgonjwa, so kikawa kimemwana kwa familia. So anakumbuka, anaona nimerudishwa at my feet, naweza nika fend for my family, naweza nikashughulikia. So alikuwa anamsifu Yesu. Kuna vitu vingi, there's a broader picture ambayo alikuwa anaona pale, ndiposa alikuwa badala ya kumsifu tu anamsifu kwa kelele. Kwa hivyo nikakujuza jana kwamba ukiona mtu anapiga mayowe akimsifu Yesu, wachana naye, hujui kule amemtoa, wachana naye. Naam. Nusu tuendeleze kidogo. Tumekuwa tukisoma katika kitabu cha Luka sura 17 mstari wa 14 na 15. Tulisoma siku mbili hapo, na niruhusu leo tuanzie tu hapo 14 na tuendelee mpaka mstari wake wa 19, from verse 14 kuendelea pale mbele, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo kitabu cha Luka sura yake ya 17 kuanzia mstari wa 14, naam, tusonge mpaka 19 tupate kuendelea pale. Na Biblia inasema vipi? Na unapofungua pale nikukumbushe kwamba huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye Himizo asubuhi ya leo. Na iwapo ndio wajiunga nasi for the first time, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click your neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, kuna alama kengele hapa kando, copy the link and share, na uweke comment yako pale, nitakuwa vema zaidi. Iwapo ungependa tusemezane pamoja, unahitaji la maombi, una jambo ambalo ungependa tusemezane, bila shaka tuombe kwa pamoja. Nambari yangu unaweza nipata nayo anytime, lakini usipige usiku. Anytime unapata nayo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu unaweza nipata nayo ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo nipate pale either SMS, WhatsApp call na kadhalika. Kwa hivyo nipate pale. Naam, niruhusu tusome kwa ajili ya muda wetu, tuendeleze pale kitabu hiki, sura ya kitabu cha Luka 17, tuanzie mstari wa 14 pale tulisoma. Biblia inasema kwamba alipowaona akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Basi ikawa walipokuwa wanakwenda wakatakasika. Mmoja wao alipoona kwamba ameponywa, alirudi akimtukuza Mwenyezi Mungu kwa sauti kubwa, akajitupa chini mbele ya miguu ya Yesu huku akimshukuru. Huyo alikuwa Msamaria. Naam, verse 17. Hapo Yesu akasema, je, si watu 10 walitakasika? Wale 9 wako wapi? Hakupatikana mwingine aliyerudi kumtukuza Mungu ila tu huyu mgeni. Halafu akamwambia huyu mtu, simama uende zako, imani yako imekuponya. Yani, kwa lugha ya Kiingereza inaweka better. Inasema kwamba your faith has made you whole. Yani ningeongezea niseme imekuponya mzima mzima, yani kiujumla. Na nikawa naangalia pale napata kutambua kwamba unajua kuna mambo kadhaa nataka tutambue pale kwamba wakati waliponya, walifika wakitembea wakienda, walipopokea uponyaji, mmoja alirudi. Na kulingana basi na ukifanya utafiti kwenye andiko hili unapata kutambua kwamba wanatheolojia wanasema kwamba alirudi akampata kwa haraka. Kwa nini? Kwa sababu pale Yesu alimsaidia akiwa pale, alikuwa pale ambapo alimponya akiwa hapo, ndipo bado alikuwa. Kwa hivyo aliporudi alimpata papo hapo. Kumaanisha nini? Kumaanisha kwamba alimpata hapo kwa sababu alikuwa anangojea warudi wote kumwambia asante. Na ndiposa basi, ili ujue alikuwa anaongojea, anauliza pale, hakupatikana mtu mwingine aliyerudi kumtukuza Mungu ila tu huyu mgeni? Naam, hakuna mtu mwingine ambaye alikuja kumtukuza Mungu ila tu huyo. Kwa hivyo alikuwa anashindwa, kwani wale wengine wako wapi? Kwa sababu alikuwa anatarajia. Na ndiposa nahisi kuambia asubuhi ya leo kwamba Mungu anakungojea urudi kwake, mwambie asante. Mungu anakusubiri, ako pale, anangoja tu, ametulia, anakungoja urudi kumwambia asante, anakungoja. Yu pale tu anasema Victor atarudi saa ngapi? So atarudi, anakungojea pale pale ulienda akusaidie, hapo hapo yupo anakungojea. Kama ni kanisani, unajua inashangaza sana na ni tabia ambayo sijui tulitoa wapi, wakati ambapo mtu anasema wakati things are not okay tunaenda kwa mara nyingi nikikutuma mahali alafu ionekane, kwa mfano nipatie gari langu, enda nalo mahali, ukipata shida unaniambia hili gari Victor nasikia ikifanya hivi, nasikia ikifanya hivi, unasema hivyo, lakini wakati utafika mahali iko sawa, hutakuwa kuniambia sasa iko sawa. Utaenda, mimi ndio nitakupigia nikuulize, unaendeleaje? Ndio niambie sasa iko sawa. Na saa hizo hukuniambia mapema. When things are, we like complaining when things are not okay, but when things are okay we keep quiet. Vivyo hivyo pia twafika mahali wakati mambo si sawa, twafika twalalamika, tuambie Mungu oh, hivi na hivi, lakini when things are okay we keep quiet. Badala ya kurudi kwa Mungu tumwambie Bwana asante, haturudi. Na saa hizo na hizi kwambia asubuhi ya leo Mungu ametulia tu, anangoja urudi mwambie asante. Amekupa uhai. Wakati wa COVID-19 wengine wakaaga dunia si kwa sababu alitenda dhambi, ukabaki hujarudi kwake kumwambia asante. Watu naona vile wananunua oxygen na wewe hujanunua oxygen, umwambie asante. Yaani kuna vitu vingi, ametupa uhai, ametupa ndoa, wengine wala kwenye ndoa, ametupa watoto wale wana watoto, ametupa kazi wale ambao wako na kazi na kadhalika, lakini hatuna shukurani. Lakini tuko tu haraka, wepesi wa kukimbia kwake when things are not working out well. Lakini mambo yakiwa yametulia tunasahau. Na ndiposa wakati mwingine God allows some of these challenges to come away, kwa sababu ndio angalau utaenda kumwongelesha. Lakini when things are okay, when things, mambo yako sawa, mambo yanaenda nywee, when things are okay we forget about him. Unajua nishaiona mtu mmoja akisema, nyinyi watu wa mashida mnaenda kuomba, mimi sina kitu cha kuombea. Yani in short, wewe uko na kila kitu, unahisi kwamba you have nothing to pray kwa Mungu. Ni tabia mbaya, na Mungu atusaidie. Na nahisi kuambia mtu asubuhi ya leo, uko tu pale kwa neema yake Mwenyezi Mungu, na saa hii baada na ngoja urudi kwake umwambie asante. And do you know what? Sometimes wacha nitoe kwa Mungu. Ni vizuri pia kufika mahali unaambia hata mke wako asante, unaambia mume wako asante, unafika unasema asante, kushukuru, ambia mchungaji wako asante, amekupigia kitu ambacho hukujua, mwambie asante. We forget. Tunangoja kiharibike kiumane ndio tuanze kunyosha vidole, ndio tuanze kusema. Lakini when things are okay we don't even appreciate. Hey, haya, Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, napata kutambua kwamba alirudi mpaka Yesu mwenyewe anajiuliza, hakukuwa na mwingine mwenye angerudi kusema asante. Na naposonga mbele kidogo, napata kutambua kwamba akasema hivi, baada ya huyu kurudi akamwambia, your faith has made you whole. Kwa nini? Kwa sababu unajua Mungu anakungojea useme asante, maana kile ambacho umepata ni just kidogo, ni kidogo tu. Bado anasubiri uende kwa kusema asante, akuongeze, maana kuna vingi. Ushaisikia mara nyingi we are very human, na nikikufanyia kitu kizuri nufike mahali kuja appreciate. Do you know, na iniguze, itaniguza kiasi kwamba nahisi naweza nikafanya more, nahisi kile ambacho nilikufanyia hata haitoshi. Yani umeniambia asante mpaka naona what I did was not up to what umeniambia asante. Hiyo asante imekuwa too much, nahisi nikuongeze. Kwa Mungu pia alituumba kwa mfano wake. Wakati huyu alirudi akamwambia asante, huyu mmoja, wakabaki tisa. Alirudi akamwambia asante. What happened? Kile kilifanyika ni kwamba akamwambia your faith, kwa sababu una imani, alafu umeongezea matendo, umekuja kusema asante na kadhalika, faith yako has made you whole. Kwa Kiswahili hapo wanasema imekuponya, lakini he has made you whole. Kwani walikuwa hawajaponywa? Walikuwa, maana walitakasika, walipona wakiwa njiani, wakienda wakiobey kile ambacho walikuwa wameambiwa, wakienda kujionyesha kwa makuhani. Lakini yeye aliporudi ikasema has made you whole. Ukisoma kwa tafsiri original, tafsiri ya Kiingereza inasema has made you whole. Na naelewa hivi. Napoangalia ukistudy theolojia utapata kutambua kwamba walikuwa na ukoma. Ukiangalia ukoma, ukoma ni ugonjwa ambao mara nyingi unapata umekula vidole, umekula sehemu fulani za mwili. Kwa mfano, nitumie tu mfano wa vidole. Kwa hivyo utapata kwamba mtu amepona, ndio hata ukipona unapona, lakini bado, with all due respect kwa mtu ambaye ana ugonjwa wa aina hiyo, lakini najaribu kutoa tu mfano nipate kunielewa. Lakini utapata kwamba mtu amepona, lakini bado vidole zilizokulwa na ukoma hazipo. Kwa hivyo amebaki tu mkono ipo, haina vidole, lakini amepona. Hana hiyo ugonjwa, hana kujikuna, hana usaha, hana chote, ako sawa, amepona, lakini vidole havipo. Kwa hivyo, lakini amepona. Lakini aliporudi kwa Yesu kumwambia asante, Na angalia mtu ambaye Biblia inasema kwamba your faith has made you whole. Yani alirudi, leave alone za kupona tu, vidole zake zikarudi. Kama ni meno ikarudi, natumia tu mfano meno ikarudi, yani mwili ukarudi sawa sawa, maana alirudi kwake kusema asante. There is something bado hujapata, kuna kitu ambacho bado hujaafikia, ama certain perfection haijafika kwa sababu hujarudi kwa Mungu kumwambia asante. Ulipofika mahali ukafungua kanisa, did you ever return to God na ukamwambia asante Mungu kwa kuniwezesha kufungua kanisa? No wonder maybe kuna a certain number ya watu hawajafika kwa sababu hujarudi kwa Mungu kumwambia asante. Je, ulipopata kazi ulimwambia Mungu asante, ukamshukuru kwa amekupatia kila amekupatia, ulirudi kwake ukamwambia Mungu asante? Maana Mungu bado anangoja. You know, 10 years down the line bado uko pale una kazi, lakini hujarudi kwa Mungu kumwambia asante. Na yeye pale ambapo ulienda ukamwomba ndio ukapata hiyo kazi, bado anakungojea pale. Anangojea umwambie asante. Anangojea. God is waiting. Anangojea umwambie asante, na umwambie, na hujui unapomwambia asante anakuongezea goodies zingine. Maybe wakati amwambia asante, rudi kwake kumwambia asante, utoe thanksgiving offering, unamwambia Bwana, unajua asante, asante anaweza kuwa kwa maneno, asante anaweza kuwa kwa matoleo pia na kadhalika. Unaporudi kwake ukisema asante, unajua naangalia wanasiasa wetu, naona vile wako na ufunuo mwingine ambao wakati mwingine hatuna, walokole hatuna. With all due respect, wanasiasa wanafika mahali, akishaenda ameshinda kiti, anarudi nyumbani kule alikotoka, kule alikozaliwa, kule alikokuwa na campaign, wale ambao walimpigia kura, anarudi kwao, wanasema homecoming, Thanksgiving. Anarudi nyumbani na hizo ma homecoming na ma Thanksgiving na kadhalika, anaenda anawaandalia chakula, anasema toa pale, anarudi kuambia asante. Si ati ni kitu ya maana zaidi anafanya, lakini spiritually it has a meaning. Huenda wanaifanya tu kwa kufanya kwa sababu ipo, lakini kwa wale ambao wanaelewa ni sawa, lakini spiritually kwa yule ambaye ni mlokole ambaye unanisikiliza, ambaye umesoma andiko hili, ina maana yake. Wanaporudi pale kusema asante, do you know, amesema asante to an extent, hao watu wenye walimpigia kura wanafika mahali wanasema huyu mtu anashukuru. Kura zikipigwa tena leo tunampigia tena. You know, wameshajipanga, wanasema hata hiyo next election tutampatia. Kuna watu wanarudi bungeni, si kwa sababu wanarudi bungeni sijui senate na kadhalika, si kwa sababu ati ni watenda kazi sana, ni kwa sababu wanajua ku appreciate watu wao nyumbani, watu ambao waliwapigia kura. You know, mtu kama rais ambaye yupo tunaweza tukamkosoa kwa njia nyingi au na kadhalika, lakini rais huyu utapata kwamba kwa watu ambao walimsupport, watu ambao walicampaign pamoja naye wakati mambo hayakuwa mambo, politically speaking, hao watu wamefanya nini? Amefika mahali anawapatia position kwa serikali, hata kama wengine ukiangalia unaona hawadeserve, lakini anawapatia kwa sababu walisimama pamoja naye, na hiyo ina work. Mtu anaona huyu mtu anashukuru. That's why utapata kuna watu kadhaa, hata kiumane aje, hata kuwe mbaya ama mzuri aje, bado wako tu na yeye. Na kuna nilikuwa nasema kwamba kwako wewe mlokole, huenda kuna level hujafika, kanisa halijagrow sana, kuna pale limekwama tu kwa sababu hujarudi kwa Mungu kumwambia asante. Labda hujapata promotion kazini kwa sababu hujarudi kwa Mungu kumwambia asante. Ni wakati ufike mahali, chukua bahasha, kuna bahasha ya Thanksgiving, enda kanisani, mwambie, peleka kwa madhabahu, sema Mungu, inaitoa kama shukurani kazi ambayo umenipa. Mungu, promotion ambayo ulinipa, natoa hii kama shukurani. Unafika mahali unaenda kwa paybill number yako, kwa paybill, kwa simu yako, kwa M-Pesa yako, unatuma, unasema hii ni paybill number ya Biblia Husema, niliokoka kupitia Biblia Husema Broadcasting. Ndoa yangu ilipona kupitia kituo hiki, nimepata kujifunza mengi kupitia kituo hiki. Kwa hivyo unafika mahali unatoa sadaka yako ya shukurani. Na unapotoa, kwa sababu huyu aliyetoa, Biblia inasema kwamba akaambiwa your faith has made you whole. Yani umekamilika sasa. Hiyo uponyaji ambao ulikuwa unapokea imekamilika. Hiyo ministry ulikuwa unafanya sasa imekamilika. Wakati unapotoa asante inakamilika, inapata, inakuwa made whole. Yani kilichokuwa kinasalia tu pale unapata. Ndoa ambayo umepata inakamilika kivipi? Unapata sasa mtoto, watoto, yani kila ambacho kilikuwa kinakosekana Mungu anakikamilisha. Ni wakati wewe unaporudi, maana Mungu anakungoja tu. Yupo, hana haraka, yuko patient, anakungoja, anangoja urudi kwake, mwambie asante. Do you know, alirudi huyu mmoja na yeye aliambiwa kwamba your faith has made you whole. Wale wengine si kwamba walirudiwa na ugonjwa, lakini kile ambacho anasema ni kwamba kuna vitu hawakupata. Na nafikiria hivi, mawazo yangu. Imagine sasa washaponya hivyo, alafu the following day wanakutana pale sokoni, ama wanakutana pale kwenye supermarket, ama wanakutana pale kanisani wakimtukuza Mungu wote. Alafu wanaangalia wanaona, si tulikuwa na huyu kwa street, mbona yeye vidole zake zimerudi vizuri na sisi hazijarudi? Siri. Yeye alirudi akasema asante.
Hawa hawakusema asante. Kesho tutapata kuendeleza, tupate kujua kwa nini hawa hawakurudi, why, na mbona huyu akarudi. Kwa nini wengi wetu hatumwambii Mungu asante? Kwa nini wengi wetu hatuendi next level? Tutapata kujua zaidi hapo kesho. Kuna kitu ambacho ni main ambacho hutuzuia. Tutapata kuendeleza zaidi hapo kesho. Lakini ombi langu asubuhi ya leo ni kwamba upate kutambua kwamba Mungu anakungojea urudi mwambie asante, maana kuna kitu, kuna level hutafika usipokuwa na shukurani ndani mwako, kwa sababu unapokuwa na shukurani then unakufanywa kuwa mzima, yani you have been made whole. Lakini usipoenda kushukuru, then kuna pahali utabaki tu, kuna level hutafika. Mungu atusaidie tuwe watu wa shukurani mbele zake Mungu. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Niruhusu tuendeleze zaidi hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Nakumbuka basi kuanzia next week of course tajipanga vile ambavyo itakavyokuwa, lakini usijali, nitakueleza vile tapanga mambo yatakavyokuwa. Nitakuwa likizo kidogo, lakini hapa takuwa nazidi kupatana. Mungu azidi kutenda wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Your faith has made you whole. Na Mungu anakungojea uende kutoa shukrani. Iwapo ungependa kusemezana nami pale, ama pia ungependa kutoa sadaka shukrani, nasema kwamba Victor, kwa channel hii nimejifunza mengi. Victor, kwa channel hii niliokoka kupitia channel hii, nimepata kujua ukweli wa neno la Mwenyezi Mungu na kadhalika, ndoa yangu imepona. Ni sawa. Basi kama uko pale unataka kutoa pia sadaka shukrani, unaweza tumia nambari hii 0722 24 39 49. Nambari unaweza kutumia pale kwa ajili ya sadaka yako ya shukrani, na vile vile pia support yako kwa channel hii, kwa huduma hii, nambari ndio hii 0722 24 39 49. Kwa Kiswahili ni 0722 24 39 49. God bless you, I love you all. Na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu click notification bell, kuna alama kengele kwa hapo kando, just click, alafu copy the link and share, na weke comment yako hapa chini. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo, na kuambia kwamba Mungu bado anakusubiri urudi kwake useme asante kwa yote ambayo amekutendea, maana kuna kitu bado hajakupa. Utakaposema asante tu, kuna level utafika. Mungu atusaidie. Shalom, God bless you, subscribe and bye bye.